Naam, karibu katika Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdullah Chikawe. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amezitakia kila laheri timu za Simba na Yanga kuelekea mtanange wao wa watani wa jadi Jumamosi hii kunako uwanja wa Benjamin Mkapa, huku wabunge wanaoshabikia klabu hizo kila upande ukitamba kwamba timu yake itafanya vyema, kama ambavyo anatuarifu Joyce Mwakalinga huko Dodoma.
Kuelekea mchezo huo, Waziri Mkuu Majaliwa akiahirisha mkutano wa Bunge amezitakia kila laheri timu hizo kwenye mchezo wao wa Jumamosi.
Mheshimiwa Spika, wote tunatambua kwamba tarehe 3 Julai 2021 ni siku inayongojwa kwa hamu na wanamichezo nchini, hasa wapenzi wa soka. Siku ambayo vigogo wawili wa soka nchini watapambana katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Katika hili tunazitakia timu zote ushindi mnono kwenye mapambano hayo na tunaamini kila mmoja ataibuka akiwa mbabe.
Wakati Waziri Mkuu anatoa heri zake, hali ni tofauti kwa wabunge wanaoshabikia timu hizo, kwani kila mmoja ameendelea kutamba timu yao itaibuka na ushindi.
Ukweli sisi Yanga itashinda, na unaona hata Simba ilivyokuwa na pressure mpaka mchezo wa kwanza ukaahirishwa.
Matarajio yangu tarehe 3 kwenye mchezo wa watani wa jadi, nawatakia kila la heri chama langu, chama la wana Simba ndo timu ambayo kwa sasa tunaiangalia juu ya taifa letu, pamoja na kwamba na Yanga ni wananchi na nini, lakini timu ambayo imeshatuwakilisha zaidi upande wa kimataifa. Naamini kabisa matokeo yatakuwa chanya.
Dabi ya tarehe 3 ni marudio ya mechi iliyoahirishwa na waliahirisha kipigo, lakini tunaamini tarehe 3 kipigo kiko pale pale.
Matarajio yetu kwa kweli ni kuendelea kuwafundisha watoto wetu hawa wanaojiita wananchi hawa, maanake lazima wachezee kichapo tu na wajue kwamba wana mechi tatu mfululizo, zote hizo itabidi wakae chini wajitafakari.
Simba pamoja na kelele zao zote, tarehe 3 tunawakalisha. Timu iko imara, iko vizuri na management imejipanga vizuri na uongozi wetu uko vizuri kwa ajili ya mechi hiyo. Kwa hiyo tutashinda Yanga siku hiyo.
Hizo ni tambo za wabunge ambao ni mashabiki wa Simba na Yanga, lakini ukweli na uhalisia wa nani ni nani utajulikana Julai 3 mwaka huu. Joyce Mwakalinga, Azam Sports, Dodoma.
Na ikiwa zimesalia siku mbili kuelekea kwenye mchezo huo wa watani wa jadi, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano klabu ya Simba Haji Sunday Manara yameendelea kusisitiza dhamira yao msimu huu ni kushinda ubingwa wa ligi kwa kumfunga mtani wao Yanga. Tambo hizo zinakuja kutokana na ubora wa kikosi walichonacho ambacho anaamini kitapata ushindi kwenye mechi ya Jumamosi.
Kimsingi kombe la ubingwa wa 4 mfululizo liko katika mikono yetu na sioni nafasi ya timu nyingine yote kushinda ubingwa msimu huu na misimu 6 inayokuja. Sisi Simba, ukiangalia kuanzia mwenyekiti wetu wa bodi pale na ile bodi yenyewe na management chini ya CEO, na sisi tunaongoza idara tofauti tofauti, lakini pamoja na benchi la ufundi na wachezaji na washabiki wetu na wanachama, sisi dhamira yetu ni moja tu. Achana na vitu vingine, investment nyingine achana nazo. Wana Simba wa generation ya sasa chini ya mwenyekiti Mo, dhamira yetu ni furaha tu, ni furaha tu basi. Hatuhitaji uongo uongo, hatuhitaji, yani sisi tunachotaka ni kufurahia matokeo ya Simba. Ndio maana tuna investment fully kwenye results. Yani investment ya Simba ni kupata matokeo ya uwanjani, haya mengine yote ni ziada.
Aidha, Manara anaiona nafasi ya wao kutangaza ubingwa wa ligi mapema na kupitia mechi hiyo ya watani wa jadi.
Niwaombe TFF kama itawapendeza, sijajua jambo hili liko katika kanuni katika mustakabali gani, lakini huwa naona katika ligi za wenzetu wakubwa ambao wakati mwingine huwa tunawaiga, Na mara nyingi tunawaiga timu inayokwenda kucheza mchezo ambao wakishinda wanakuwa bingwa, huwa mamlaka za mpira pale, mashirikisho yale yanakuja na lile kombe. Mara nyingi tunaona Madrid niliwaona wamefanya hivyo, Barcelona washafanya hivyo. Yes, mechi ambayo ukishinda wewe unakuwa bingwa, why TFF wasituletee kombe pale? Wasiogope kusema wao wanapendelea Simba, ile ni haki tu ya bingwa. Hii TFF msiogope, waacheni waseme nyie hampendelei Simba, sababu sio anaifunga magoli, afungi Kidau, afungi Karia, afungi yote. Magoli yale anaweka John Raphael Bocco, anaweka Luis Miquissone, anaweka Chama Clatous, anaweka Bwalya. Sasa unaosingizia Kidau anafungaje goli? Seponga afungi, tasemaje unamlaumu mtu mwingine? Mnaonea bure maskini. Kwa hiyo kama itawapendeza kina Karia na kakangu Kidau, naweza mkaja na ile kombe pale, angalau ikafanyika demonstration ya kutupa.
Tusikie na wachezaji wenyewe wanasemaje, na tukianzia na wachezaji wa Simba, wao wanasema watapambana kufa na kupona kuhakikisha wanashinda mechi hiyo.
Dabi ni dabi kama ulivyosema, ni mchezo mkubwa kwa nchi, ni mchezo mkubwa katika ligi yetu. Ukiangalia ushindani uliokuwepo kati ya timu hizi mbili ni mkubwa. Kwa hiyo ni kitu kwanza cha kujivunia sisi kama wachezaji kuwepo moja ya watu watahusika katika tukio hili, lakini mwisho wa siku ndo ni kazi yetu, tumeajiriwa kwa kazi hii, na uzuri zaidi tunacheza kwa kutafuta pointi ili tuweze kujitangazia ubingwa wa msimu huu.
Tunaenda kuonyesha kile ambacho tulichokuwa nacho kwenye msimu mzima, ni kwamba tunaenda kucheza mechi ambayo tunaamini ni mechi ambayo tunaenda kutangaza ubingwa, na kwetu tunaona ni furaha zaidi kama tutatangaza ubingwa tukiwa, yani tutangaza ubingwa mbele ya watani wetu wa jadi. Kwa hiyo kwetu ni fursa kubwa, na nadhani ubingwa wetu utakuwa umeshereheshwa vizuri ambapo tukipata pointi 3 dhidi ya watani wa jadi. Kwa hiyo dabi ni dabi siku zote, inaanzia nje ya uwanja, na kama unavyoona sasa tuko kwenye ndani ya wiki ya dabi. Hiyo tu inaonyesha kwamba tunaendea dabi. Nchi tu ushaona nchi ishagawanyika.
Upinzani wetu sisi na wao ni mkubwa, na ukiangalia kwamba wao hawatakubali kwamba kuona sisi tunatangaza ubingwa mbele yao, lakini sisi tunajipanga kwa ajili ya kufanya hicho kitu kwa wao.
Kambini kwa Yanga, wachezaji wana morali ya hali ya juu huku akisema wako tayari kwa ajili ya mchezo huo.
Maandalizi mpaka sasa yapo vizuri, tunashukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wote wapo salama, benchi la ufundi wote wapo vizuri, maelekezo tunapata vizuri kwa walimu. Tunaweza kuambia mashabiki wetu waje kwa wingi tarehe 3, ushindi upo. Wapinzani tumeangalia madhaifu yao, tumeangalia na uzuri wao, basi kila siku mazoezi tunafanyia kazi hapa na mwalimu anatuelekeza jinsi ya kucheza nao, na sisi tumepanga vizuri kama wachezaji wa kuwakabili, naweza kupata pointi 3 kama mechi hiyo inshallah.
Maandalizi kama sisi wachezaji tuko vizuri, tunamshukuru Mungu na benchi la ufundi wanaendelea kutupa ujuzi mkubwa tu. Kwa hiyo namshukuru Mungu tuko vizuri. Mashabiki walikopo nyumbani na wanaokuja uwanjani inshallah waje kwa wingi tu uwanjani kama sisi wachezaji wao tumeandalia zawadi tu nzuri.
Na kilichobakia ni kuendelea na maandalizi kwa ajili ya mchezo wa tarehe 3.
Washabiki ya Yanga waje kwa wingi uwanjani.
Chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam DRFA, ambao ndio wenyeji wa mchezo huo wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao unazikutanisha Simba na Yanga, tunaita mechi ya watani wa jadi Jumamosi hii, kimesema kwa upande wao yapo vizuri. Pamoja na mambo mengine, wanaotaka tu mashabiki wajitokeze kwa wingi mapema uwanjani ili kuepusha msongamano usio na ulazima.
Maandalizi yote kwa maana tiketi, utaratibu wa kuingia uwanjani, ulinzi umekamilika. Tunachojaribu kuomba Watanzania na Dar es Salaam kwa ujumla, mechi ni mechi kubwa, mechi ambayo inabeba dabi ya Dar es Salaam ya Kariakoo kati ya Simba na Yanga. Naomba wapenzi wa mpira wajitokeze kwa wingi, waje uwanjani kwa ajili ya kushuhudia mechi ambayo itakuwa ni nzuri. Mechi ambayo itakutanisha Simba na Yanga ni mechi ambayo ni kubwa kwa Tanzania, kwa Dar es Salaam, kwa Afrika. Watu waje mapema. Unajua mechi hizi inakuwa na wapenzi wengi, wapenzi ambao wanatoka nje ya Tanzania, nje ya Dar es Salaam.
Wajitokeze. Unapojitokeza unakuja kushuhudia mechi nzuri ambayo milango itafunguliwa mapema. Kwa hiyo tusije kaa na unakuja mpirani kabla dakika 10 au dakika 20 na nusu saa. Watu waje, mlango kuanzia saa 4 utakuwa wazi na ni muda mzuri.
Ni Lamek Nyambaye huyo mwenyekiti wa DRFA. Lakini shabiki kindakindaki wa Simba Saidi Muchachu anasema Julai 3 wanakwenda kutoa ubingwa wa ligi mbele ya watani wao wa jadi Yanga, kwa kuwa ubingwa bila kumfunga mtani hautonoga. Mzee Muchachu anasema hayo wakati akifanya mahojiano maalum na mwanamichezo wetu Timzo Kalugira.
Kwanza timu yetu ni nzuri, umeona bwana, hawawezi kabisa kutufunga. Na ubingwa Simba na Yanga kuchukua ubingwa bila kumfunga mtani, ubingwa unakuwa hauna raha
Bwana, mnasikia maneno ya mzee Mchacho, anasema kwamba
kabisa, ubingwa hauna raha. Na mimi natoa ahadi safari hii kwamba Yanga akinifunga, umeona, mimi unaona kichwa changu hiki, unanyoa upala, mama, nanyoa upala, nanyoa upala kama Yanga atanifunga.
Mrudia. Bwana, hizo ni ahadi za mzee wangu hapa, mzee Mchacho anasema atapiga kipara kwa
Ndio nasema napiga kipara, kichwa changu napiga kipara siku ya Jumapili asubuhi, na nitarusha kwenye mitandao yote.
mimi nitakuwa kwanza kufika hapa kuja kuangalia hiyo ahadi.
Kabisa wewe njoo. Umeona bwana, hiyo ndio ahadi naitoa mimi. Lakini nasema 100% Yanga hatufungi.
Nani wanakupa kiburi kwenye ile Simba? Maana haya yote kuna mchezaji wa 12 ambao ndo ninyi, kwa maana ya kwako wewe. Wale 11 wachezaji ndio watakao kuwa kwenye dimba kuhakikisha kwamba wanakuletea ushindi. Nani wanakupa kiburi?
Timu ya Simba yote nzuri. Kwanza forward line nani atamshika? Kuna Chama, kuna yule Mkondo Boy, Nixon, Bocco, kaambia Rais Kikwete, Yanga nyie mmekuwa baridi, sio kama Simba. Simba akiingia unaona shamla shamla. Sasa nyie Yanga mkiingia mnakuwa baridi. Sasa ile baridi wenu ndio maana mnapigwa tu, hamna wasiwasi. Hatuna wasiwasi wowote tarehe 3. Mimi nasema hakuna mabwana kwamba siku hiyo tutacheza mpira wa biriani, tutacheza mpira wa pilau, tutacheza maana siku hiyo itakuwa maana burudani, burudani safi. Na safari nasema wakiingia mashabiki wote na mpirani na tunafunga milango yote, sisi tukimbie. Tunachukua ufunguo wa mlangoni, imefungua milangoni, tunamkabidhi refari. Maana wabaki na wasikimbie, wanaweza kingine half time washachukua goli 3 4.
Nayo
Umeona? Wakatokea mlango nyuma, watatokea wapi? Warudi kule kule uwanjani, kipigo kiko pale pale. Kipigo tu. Na tarehe 25 Kigoma, treni kwenye FA, treni zote zishajaa mabehewa.
kwenye FA.
Mo peke yake yakodisha mabehewa karibu 10 yanaelekea Kigoma huko. Mwana huko na vile vile wasahau. Sisi ndio kimataifa na sisi ndio tunawabeba uende katika kimataifa, watengeneze timu. Na kama wachezaji wengine hawana, umeona, sisi tuko tayari kwa wachezaji wengine. Basi tuna wachezaji wengi. Umeona, wengine wakaa reserve, tunaweza tukawasaidia Yanga tukawapa, kwani mwaka mmoja tukawapa wachezaji watatu. Tuliwapa wachezaji watatu, kurudi wakatubadilikia wakasaini wao. Umeona, sababu kama sisi tunataka tukaenda kule, ama tulete kikombe sisi Simba, ama lete Yanga kikombe kombe la Afrika. Sio bla bla tu hapa tunakwenda raundi ya kwanza, raundi ya pili, robo finali. Piga mpaka nusu finali, mpaka finali, kikombe kinakuja.
Mshikemshike viwanjani, tutarejea hapa. Bado tungali tunautazama mchezo wa watani wa jadi Jumamosi hii Julai 3, Simba na Yanga, uwanja wa Benjamin Mkapa. Mkuu wa wilaya Ikungi huko Singida, Jerry Muro, yeye ambaye pia ni tunasema ni mwanachama huyu ama shabiki pia kindakindaki wa Yanga, yeye amesisitiza kwamba mwananchi hawezi kuwa mnyonge mbele ya mtani wake, hivyo wana Yanga waende kibabe tena kifua mbele kwa Mkapa.
Afe beki afe kipa, mnyama lazima alale, lazima tuwe waungwana tu. Wanasema wana timu nzuri, sijakataa wana timu nzuri, lakini siku zote wakiwa na timu nzuri sisi tunawafunga, na siku zote sisi tukiwa tuna timu nzuri tunafunga. Kwa hiyo swala sio timu nzuri, swala tumeamkaje, tumelalaje na tunaendaje. Ila nataka niwahakikishie Ikungi na sisi tunasimama na timu zetu zote mbili, Simba na Yanga.
Lakini mchezo tunaamini utakuwa mzuri. Nachukua fursa hii kuwaambia tu wana Ikungi popote pale walipo, tarehe 3 tukutane pale uwanja wa stendi pale, tutatengeneza mazingira mazuri, tutautazama mpira wetu pale vizuri na mambo yataenda.
Kuelekea usiku wa vitasa, pambano lililopewa jina la usiku wa malipo kati ya bondia Twaha Kiduku na Dullah Mbabe, hii leo kumefanyika utambulisho wa mapambano mengine ambao watafanyika tarehe 14 mwezi wa 7, siku ya face off ya usiku wa malipo. Kutoka Morogoro, mwandishi wetu Masudi Lihenye anakuja na taarifa zaidi.
Kuelekea pambano kubwa la kimataifa la ndani kati ya Twaha Kiduku na Dullah Mbabe tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka 2021, tumefanya press conference hapa katika soko kuu la Chief Kingalu Morogoro, na watu wamezungumza mengi, lakini kikubwa tunazungumza na Twaha Kiduku akiwa ni mlengwa wa shughuli hii ambayo inafanyika tarehe ambayo nimekwambia pale Ubungo Plaza. Tumsikilize anazungumza nini, maandalizi yake kuelekea siku hiyo. Twaha,
Bwana, kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, naendelea vizuri na mazoezi na bado tunaendelea kufanya maandalizi, na pia napenda kushukuru uongozi wa Morogoro akiwemo Azizi Abudi, kwanza kwa kuwapa nafasi au kutupa nafasi, na pamoja na mashabiki wangu ambao watakuja kunisupport kuendelea Dar es Salaam siku ya tarehe 20 mwezi wa 8 hapo Ubungo Plaza Dar es Salaam. Kwa hiyo napenda kumshukuru sana kutupa support.
maandalizi yanaendeleaje tukiwa tumebakiza kama mwezi mmoja na nusu hivi kuelekea katika pambano?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kijana yuko sawa, yuko tayari, tumemjenga kisaikolojia, tumemjenga kifizikali, tumemjenga kila kitu, yani kila kitu kiko tayari. Tunasubiri siku ifike watu tukachukue gari yetu. Vile vile Dullah hatumdharau, tunamheshimu, ni bondia mzuri, bondia mwenye nguvu, bondia anaokubali kuvumilia ngumi na bondia mwenye stamina ya hali ya juu. Lakini na sisi bondia wetu Morogoro tumemjenga kistamina, tumemjenga kila kitu, na imani wapenzi wa mkoa wa Morogoro wakae tayari, wakaone ladha ya ngumi. Sisi hatuendi kucheza kupigana, tunaenda kucheza mchezo wa ngumi. Hatupo kupigana, tupo kucheza mchezo wa ngumi, na bondia wetu tumemjenga vizuri sana.
Mashabiki nao ambao wamejitokeza hii leo wanazungumziaje pambano hilo la tarehe 14 pia pambano la tarehe 20 mwezi wa 8?
Mimi napenda kuomba tu watu wa Morogoro wajitokeze kwa wingi, waje washuhudie mapambano tarehe 14 na hiyo tarehe 20 inapofika tarehe 20 mwezi wa 8 tuweze kuelekea Dar es Salaam kwa wingi.
Kwanza tumelipokea kwa mikono miwili kwa 99%. Sisi tulikuwa tunatamani sana tuangalie pambano hili kwa mkoa wetu wa Morogoro, lakini kwamba tulikuwa tunakosa kosa mara nyingi anakwenda Dar es Salaam na sisi tunakuwa tunaingia kwenye vibanda umiza, lakini safari hii tarehe 14 inaingia Morogoro. Kwa hiyo Morogoro tunajua kabisa tutakuwepo kwa wingi, tunajua Morogoro kuna wapambanaji wengi, kuna wapiganaji wengi, tutakuwa tumeenda kuwashabikia kwa nguvu zote.
Usiku wa deni haukawii, ni usiku wa vitasa ambao utafanyika tarehe 20 ya mwezi wa 8 mwaka 2021 pale Ubungo Plaza, na tarehe 14 kutakuwa hapa kuna face off kati ya Twaha Kiduku na Dullah Mbabe kwenye uwanja wa Jamhuri, na siku hiyo hiyo kutakuwa na mapambano ya utangulizi. Kikubwa wewe mtazamaji wa Azam TV, zikifika siku hizo unalipia kisimbuzi chako ili uweze kuona burudani live kutoka nyumbani kwako. Nikiripoti kutoka mkoani Morogoro, Masudi Lihenye wa Azam Sports.
Katika kuongeza ufanisi wa shughuli za riadha, Chama cha Riadha Tanzania RT kwa kushirikiana na kampuni ya Inspire wameingia makubaliano ya kuanzisha tovuti ambayo itawasaidia wadau wa mchezo huo kupata taarifa mbalimbali. RT na kampuni hiyo kwa kushirikiana na wadau wa riadha ambao wengi wao ni waandaaji wa marathon wamekutana Jumatano hii hapa Dar es Salaam kujadiliana namna gani ya kuendesha tovuti hiyo kwa manufaa ya mchezo wa riadha nchini.
Tunamshukuru Mungu tumepata maoni yenye kujenga na tunaamini itatusaidia kwa ajili ya kuja kutoa website ambayo inaweza ikatimiza vile vigezo viwango vinavyoweza kutarajiwa.
Kwa wadau wote wa michezo na wadau wa riadha, website hii itakuwa ni suluhisho la matatizo yote, kuanzia uandaaji wa mbio, kupata vibali, kujua mbio gani inakimbiwa lini. Ukiingia ndani ya hii website utaweza kujua. Na pia wadau wote wa michezo na riadha, ni sehemu nzuri sana ya kujua wakimbiaji wetu ni kina nani, rekodi zao za dunia ni zipi na hata za hapa ndani ya nchi. Kwa hiyo tunaenda kufanya mapinduzi ya kidigitali katika sekta ya riadha.
Maana yake kunapokuwa na tovuti inasaidia sana kupata taarifa zingine, sio lazima umtafute mtu, na inakuwa ni rahisi hata kama nyinyi mnashirikiana na mataifa mengine kuweza kutoa taarifa na kuwapromote wachezaji.
Ikiwa zimebaki siku mbili kukamilika kwa mashindano ya UMISETA Taifa ambayo yanaendelea huko Mtwara, michezo ya nusu fainali imehitimishwa na fainali kwa upande wa soka itazikutanisha mikoa ya Mtwara na Pemba. John Kasembe anakuja na taarifa zaidi.
Hapo kesho, baadhi ya fainali zinazotarajiwa kufanyika ni pamoja na timu ya Mtwara mchezo wa wavu wasichana iliyofanikiwa kuingia fainali dhidi ya Dar es Salaam, wakati timu ya Dar es Salaam mpira wa kikapu wavulana imeingia fainali na kukutana na Unguja, huku Netball Mwanza wanakutana na timu ya Songwe.
Tumejaribu, tumepata nafasi nyingi, tumeshindwa kuzitumia. Siwezi nikawalaumu wachezaji kwa sababu pia mashindano yetu yamekuwa ni ya kucheza kila siku.
Hapa excellent wachezaji wangu, kwa sababu jana tumeingia tulikuwa na makosa mengi kwenye eneo la ulinzi ambayo nimewafanyia training asubuhi na leo kwa 100% wamea clear.
Kwa maana palibakia kidogo hii seti ya mwisho tungeweza kuishinda.
Kwetu sisi timu kama timu sio mazuri sana kwa sababu hatujazoea tunacheza mechi afu anafika 21, wote tunataka tuishi under 10. Kwa maana hiyo sawa tumeshinda, lakini sio kwa kiwango chetu ambacho tulichonacho kwa ushindi ule.
Katika hatua nyingine, Katibu Mkuu Wizara ya Habari akiongea na waandishi wa habari uwanjani hapo amebainisha hatua za uboreshaji wa mashindano hayo.
Kwa ujumla, mwelekeo wetu kwenye kuifanya hii michezo iwe na mchango mkubwa sana kwenye si tu mashindano yenyewe, lakini kwa nchi, timu za taifa, vilabu. Tumeliona hilo, na moja ya approach ambayo itatumika sasa hivi tunaangalia uwezekano wa kuwa na kanda za UMISETA na UMITASHUMTA, kwa maana kuna kanda au mikoa itachaguliwa maalum, shule maalum zenye miundombinu iliyopo ili iwekezewe sasa miundombinu ya kisasa.
Nikiripoti michezo kutoka Mtwara, naitwa John Kasembe wa Azam Sports.
Nikushukuru kwa kuungana nasi hapa katika Mshikemshike Viwanjani. Jina langu Fatma Abdullah Chikawe, usiku mwema.